Tupo hapa leo kwa ajili ya kufanya mafunzo ya kujenga uwezo kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Vikundi hivi vinakwenda kupata pesa, lakini baada ya kufanya ukaguzi kabla ya kuwaingizia pesa, kuna vitu ambavyo tumevigundua ambavyo ni lazima tukae nao ili tuweze kujengeana uwezo. Kwa hiyo ndio maana leo tumewaita hapa, tumewagawanya. Kuna kundi ambalo tunalifanyia hapa, lakini kuna kundi ambalo tutalifuata kule chini Mng'aro kwa ajili ya kujaribu kurekebisha nyaraka zao na kuwapa mambo muhimu ya kuzingatia wakati watakapokuwa wameshapata mkopo. Ya, ni kweli kabisa kuna watu ambao sio waaminifu katika hizi pesa. Unakuta kile ambacho anaombea sicho ambacho anakwenda kutekeleza. Lakini bado kuna vikundi kabisa ambavyo sio waaminifu kabisa. Kuna wengine wanathubutu hata kwenda kugawana hizi pesa, hawatekelezi ule mradi ambao umekusudiwa. Kwa hiyo hata tukienda kwenye marejesho unakuta baadhi ya watu wanatukimbia au wamebakia mmoja, lakini yule mmoja ndo anasema kwamba yeye ndo anayerejesha katika eneo lake. Kwa hiyo vitu kama hivyo naona kabisa kwamba wamekiuka yale maelekezo yetu. Na kwa watu kama wale walio wengi ni wale ambao walichukua mikopo hii siku za nyuma ambazo ilikuwa hakuna sheria ya katika halmashauri ya utoaji sheria na kanuni zake za utoaji wa mikopo, ndio ambao wanatusumbua kidogo. Lakini kuna hatua ambazo tumeshaanza kuzichukua na tunachukua. Kuna kesi ambazo zilikuwa mahakamani ambazo zilikuwa zinasimamiwa na mwanasheria wa halmashauri, mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo zile kesi, kuna nyingine ambazo kuna wengine ambao walikuwa wanarejesha kupitia mahakamani, mahakama inatuita tunakwenda kuchukua. Lakini bado kuna kesi ambazo zenyewe ni za kukazia hukumu, zipo kule, lakini bado kuna kesi nyingine ambazo tumepeleka vikundi ila bado havijafunguliwa kesi, kwa maana kwamba tunakwenda kwa awamu. Wito wangu ni kwamba sasa hivi tumeshaanza kutumia mfumo wa utoaji wa mikopo, kuanza kusajili mpaka kutoa mikopo. Kwa hiyo kwanza kabisa tunawaomba waje ili tujue kiasi ambacho wamebakia nacho ni kiasi gani, ili tuweze kuwaingiza katika mfumo ambao tutawapa control number. Watakuwa kila wanapotaka kurejesha watakuwa wanatumia control number kwenye kurejesha. Kwa hiyo wito wangu kwanza kabisa kwa wale ambao hawajafika ofisini wafike ili tuingize kwenye mfumo ili tuweze kujua balance zao na kuwapa control number. Lakini vile vile wito mwingine nilikuwa na shauri wasitukimbie. Kama wana tatizo basi wanapaswa kutuambia ili sisi tujue jinsi gani ya kushirikiana nao ili kuweza kurejesha hizi pesa za watu za mikopo, kwa sababu pesa hizi ni za mzunguko. Anayerudisha anapewa mwingine. Sasa wanapokuwa hawatoi ushirikiano kwetu inapelekea na wengine kukosa, kwa sababu wengi wanahitaji hizi pesa, lakini ndio hivyo, wakati mwingine tunakuta kwenye marejesho yetu tuna pesa kidogo. Lakini wito mwingine ambao ninatoa sasa, nilikuwa na washauri wana vikundi waachane na kuomba hela kidogo kidogo. Waanze sasa kubuni miradi mikubwa. Miradi ambayo itaanza kuchukua kuanzia elfu milioni 20, milioni 15, 20 kwenda juu. Kwa sababu hizi ndogo ndogo ndizo ambazo zinafanya waingie kwenye matatizo hayo pale mtaji unakapokuwa umekata. Lakini wito mwingine nilikuwa nawasisitiza mtu yote ambaye ana sifa ya kupata mkopo huo kwenye halmashauri, yani anapaswa aje ofisini kuchukua maelezo kamili. Asiwe anapiga simu tu kwa mtumishi yote wa halmashauri kwamba mimi nahitaji mkopo, hatapata information ambazo ni sahihi. Matokeo yake ataingia katika mtu ambaye hana tabia nzuri, anaweza akamwelekeza vitu ambavyo ni tofauti ili aweze kupata mkopo. Wako maafisa katika ofisi yangu ambao hao wanashughulikia mikopo, ambao akifika masijara, akifika mapokezi ya halmashauri, akiulizia idara ilipo ataelekezwa, na kuna mtu kabisa yupo kwa ajili ya swala zima la kushughulikia kuanzia usajili mpaka utoaji wa mikopo.
Kwa hiyo karibuni sana, naomba msikilize kwa makini sana hizi mada zetu, kwa sababu ndizo ambazo zitatupelekea sasa tuwezeshe kujua nini kinatakiwa kufanyika Na mwisho wa siku basi tusianze kukimbia kimbia wakati tunafuatiliwa. Tulipe, turejeshe kwa muda na ule muda wa kufuatiliwa usiwepo. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa napenda kulisema ni kwamba kwa uzoefu wa kwangu katika maeneo ambayo nimepita wakati tunaangalia vikundi kwenye baadhi ya maeneo, yani nimekuta hali kwa kweli inasikitisha sana. Yaani sisi tunaoomba mikopo ni kama vile tunataka tu kupata mikopo, lakini wala yale malengo ambayo tulikuwa tunayafikiria hayapo kabisa kwenye akili zetu. Kwa sababu katika maeneo ambayo tumepita unakuta kikundi kimeandika kama alivyosema mkuu wa idara, kikundi kina jina zuri, kimeandika andiko ambalo wala wana kikundi hawafahamu mle ndani kuna kitu gani. Unakuta kuna mmoja mwenyekiti labda na katibu au mweka hazina wa kikundi ndio ambao wanafahamu lile andiko. Sasa hii sio nzuri sana, kwa sababu kama unaingia kwenye kikundi ili upate fedha ambazo huna malengo nazo, maanake kwamba mwisho wa siku hutaweza kurejesha, na tutaanza kuwa na hii ya kufuatiliana, kupelekana mahakamani, polisi, kitu ambacho sio kizuri. Najua kabisa kwamba hizi fedha hazina riba, lakini kama hazina riba tunatakiwa turudishe ili na wenzetu wengine waweze kufanyaje, waweze kuchukua, ili basi dhamira ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan iweze kufanyaje, kutimia. Lakini kama tutakuwa tunamwangusha, basi mwisho wa siku wenzetu ambao tunategemea nao wapate hii mikopo hawatapata. Kwa hiyo maendeleo tutakuwa tunachelewesha maendeleo. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana, nawasihi sana msikilize kwa makini, lakini najua mwisho wa siku haya maandiko tena yatapitiwa vizuri, na ili nyie muweze kuwa maandiko ya kwenu, kama ni kikundi, kama ni maendeleo, kina dada hawa kina nani, yawe ni maandiko ya kikundi, sio ya mwenyekiti au katibu. Kuna maeneo tumefika, unaenda unauliza, hata kwanza hata hawakumbuki kitu gani walichoandika. Kweli kikundi mna malengo, mmekaa pamoja, mmeunda kikundi, mmesajiliwa, lakini unaenda unauliza hata andiko lenu linahusu nini? Hawa kwamba hapa pana mchezo. Kwa hiyo nyie ambao mmepata hii bahati, hebu tusiichezee, tuwe mfano. Katika vikao vyetu vya kisheria kumekuwa na malalamiko ya wengi kwamba kwa nini Lushoto, nikisema kuzungumzia Lushoto namaanisha na maeneo yanayozunguka, kwa nini hao ndio wanaopata mikopo, kwa nini hao ndio wanaopata mikopo? Lakini katika maelezo tunasema vizuri tu kwamba kweli walichokiandika na ndicho wanachokifanya. Sasa msije mkatuangusha kwamba tumetetea kwamba Lushoto, kwa Lushoto Gare na Magamba na kata za jirani, kwamba tumetetea kwamba wanachokiandika ndicho wanachokifanya. Alafu tuje sasa wakati wa kufuatilia marejesho sisi ndio tunasumbua, sio vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwa idara, kwa sababu tuna mada nyingi hapa, nisichukue muda mrefu kwenye hili, lakini niwaase tusikilize kwa makini, lakini tutakapopata mikopo tufanyie kazi ile ambayo tumeiombea. Kama tunafikiria kwa msimu ule kazi ile ambayo tumepatia mkopo haitaleta tija, basi kama alivyosema mratibu, tuweze kukaa tena. Ofisi ziko wazi muda wote na mawasiliano yako wazi muda wote, ili kuweza kujengana kwamba tulitaka tukanunue mahindi Handeni, lakini sasa hivi mahindi Handeni hayanunuliki. Mkopo tumeshawaandikia tumepata. Je, tufanye kitu gani? Basi kwa sababu kuna wataalamu watakaa, mtaulizwa, maana lazima hoja itoke kwetu sisi waomba mkopo. Tunasaidiana, mwisho wa siku tunapata ule mkopo na tunaufanyia kazi na maendeleo yanapatikana. Basi mimi kwa maneno hayo machache niseme kwamba kikao hichi cha mafunzo nimekifungua, nawatakia heri, najua mwisho wa siku hamtaniangusha. Asanteni.
Wanawake wanyoshe mkono, alafu kuna vijana wanyoshe mkono, ndio, alafu kuna walemavu wanyoshe mkono. Kwa kundi hili hapa kuna walemavu wawili, lakini nashukuru sana walemavu tulionao, watu wenye ulemavu tuliokuwa nao. Yule bwana pale ni mwaminifu sana, yule pale, yule, hebu nyosha, yule pale, yule alikuwa kwenye kundi moja la walemavu, muhimu sana.
Lakini kuna watu tunawafahamu sisi wametupigia simu, yaani wametupigia simu kweli mpaka inakuwa ni kero, lakini tumeenda kuwatembelea wanashindwa kujieleza. Hakuna mtu ambaye amenisumbua kama yule. Yaani bwana, kila baada ya siku mbili anipigia simu, vipi bado tu? Unaona? Naambia bado. Vipi bado tu? Bado. Unaona? Lakini mwisho wa siku
Fish. Na nyingine kubwa inasababisha pia mapato ya serikali yanashuka. Sawa? Kwamba unatoa kitu kidogo kwa mtu anaenda kula yeye mwenyewe kwa anajua anapopeleka, serikali ipate mapato. Kwa hata sisi kukopesha inakuwa shida. Pengine kwa ingeweza ikawa hapa halmashauri labda inaweza kukopesha watu wengi na wengi na wengi. Lakini kama kunakuwa kuna kwa ujumla wake tukiangalizia rushwa ina tafsiri pana, lakini kwa tafsiri tu rahisi ama fupi ni kwamba ni kutumia ofisi ya umma kwa ajili ya kujinufaisha, kwa ajili ya manufaa binafsi. Na miongoni mwa makosa ya rushwa, makosa ya rushwa yametajwa katika sheria namba 11 ya mwaka 2007, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa almaarufu kama PCCR. Katika sheria hiyo ya PCCR ya namba 11 mwaka 2007 imeainisha makosa 24 ambayo ni makosa ya rushwa na mengineyo. Katika miongoni mwa makosa 24 kuna makosa mawili ambayo tumeangazia leo kwa kifupi. Ni kosa la hongo ambapo limeainishwa katika kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Katika kifungu hicho imeeleza kwamba ni kosa kwa mtu kujaribu kushawishi kutoa ama kupokea rushwa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwa yupo katika madaraka na nafasi fulani katika ofisi ya umma ambaye atajaribu kujipatia fedha kwa njia hiyo kwa ajili kwa kushawishi, kupokea ama kutoa, atakuwa ametenda kosa kwa yule mpokeaji na mtoaji. Na pia katika kifungu cha 25 kimeelezea rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono itatendeka pale ambapo mtu ambaye atakuwa kwenye nafasi yake ama madaraka atajaribu kumshawishi mtu mwingine ili aweze kumpatia huduma ama haki anayostahili, apate ampe ngono kwa ajili ya kumpatia haki hiyo. Kwa hiyo tutakachoangalia pale, huyu mtu yupo kwenye nafasi, je, ana madaraka ya kutoa maamuzi hayo? Kama yuko kwenye nafasi husika na ana madaraka ya kutoa maamuzi hayo, basi akashawishi aweze kupatiwa ngono ili aweze kutoa haki, basi atakuwa ametenda kosa. Kwa ujumla wake, kwa wananchi kwa ujumla, inabidi waelewe hivi kwamba katika haya makosa mawili tunachoangalia kikubwa, je, mtu yuko kwenye nafasi na madaraka husika alafu anajaribu kujipatia fedha ama ngono kwa kutumia madaraka yake, basi atakuwa ametenda kosa kwa mujibu wa sheria. Wito wangu kwa jamii ni kwamba tuna rushwa ina athari mbaya sana kwa nchi yetu, inakwamisha juhudi za serikali katika kutekeleza miradi yake, kupeleka maendeleo kwa jamii. Mathalan, inapotokea pale zinanunuliwa fedha zinatengwa kwa ajili ya miundombinu kama madarasa, barabara, vituo vya afya, na watu wachache walioko kwenye nafasi kuchepusha hela hizo kwa ajili ya matumizi yao binafsi, zinakwamisha miradi ya serikali. Kwa hiyo inapelekea miradi kutotekelezeka ama kukwamisha katika utekelezaji wake, ikiwemo pia kuingia mikataba mibovu, ambapo hiyo pia tumeona ni moja ya kosa la rushwa katika sheria kuzuia na kupambana na rushwa. Pili, inasababisha wananchi kukosa imani na serikali. Inaona serikali haitimizi kile ambacho inakiahidi, kumbe ni watu wachache waliopo kwenye nafasi kushindwa kufanya kazi kwa uadilifu. Basi ni wito wangu kwa jamii kwamba turipoti tunapoona kuna kiashiria ama rushwa inataka kutendeka, na namba zetu kwa za TAKUKURU ni 113. Unabidi upige 113 ukielezea. Na usiri kwa mtoa taarifa ni kipaumbele sana cha taasisi. Tunasisitiza tu ziwe taarifa za kweli na ziwe kwa wakati. Kwa hiyo ni kuripoti kwa 113, kupiga namba hiyo ama kutuma ujumbe mfupi. Na huduma hiyo ni bure kwa ujumla wake, hautatozwa fedha yoyote.
Lengo kubwa ambalo limetuleta leo hapa katika halmashauri ya Lushoto Ni kuweza kutoa elimu kwa vikundi mbalimbali vya kina mama, vijana pamoja na walemavu katika utoaji wa mikopo. Na leo tulikuwa tunafanya mambo mawili katika kuelimisha, lakini pia kutoa elimu katika kudhibiti. Na changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo pia hapa ni katika utoaji wa hii mikopo. Katika utoaji wa hii mikopo ambayo ni 10% ya mapato ya halmashauri ambayo anatakiwa atolewe kwa wanawake ambao ni 40% pamoja na vijana ambao ni 40%, lakini pamoja na walemavu ambao ni 20%. Kikubwa ambacho tumekuja kugundua ni kwamba katika utoaji wa mikopo hii muda mwingine kunakuwa kuna upendeleo, kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanapata, wengine hawapati. Na kikubwa ambacho kinaonekana hapa ni kwamba kuna watu kuangalia nani atakuwa apate nini bila kufata utaratibu. Kwa sisi kama TAKUKURU wilaya Lushoto tunapenda kuasa halmashauri, lakini kila mtu katika nafasi yake, kwamba mikopo hii ni fungu ambalo linatolewa katika halmashauri kwa ajili ya kuweza kutoa kwa ajili ya vijana, wanawake pamoja na walemavu. Hivyo basi, katika kufuata utaratibu huo, kila mtu ambaye ana sifa ambazo zinastahili, mathalan kuna fungu ambalo limetengwa kwa ajili yake, ni wajibu wake kupata na ni haki yake. Isije ikatokea haki hiyo mtu anaipindisha kwamba inabidi basi azunguke kidogo ili aweze kupata kitu kidogo. Lakini pia ni wito wetu pia kwa halmashauri na wasimamizi wa mikopo kuweza kujitathmini na kuangalia, je, ni kweli wanafuata utaratibu jinsi ambavyo unawataka wao kufanya? Maana changamoto pia ambayo tunakutana nao ni kwamba watu hawataki kufata utaratibu, kwa sababu mtu anajuana na mtu, anaangalia huyu mtu ni nani, kwa sababu inamjua ana nini, nitapata kitu gani, basi ndo anafanya utaratibu. Kwa hiyo bado endelea kuasa halmashauri, lakini pamoja na wahusika wote katika idara ya utoaji wa mikopo katika makundi haya matatu ambao ni wanawake, vijana pamoja na walemavu, kwamba kufata utaratibu na kujua kitu gani ambacho kinapaswa kufata. Kama mtu ameleta madodoso yake, ameleta muhtasari wa kikundi, ameleta ombi la kikundi, wana vikundi wote wameridhia, basi ni haki na wajibu wake kwa hiyo mtu kufanyaje? Kupata huo mkopo, maana ni kwa mujibu wa sheria ana.
Mimi ni mama ambaye nimejiunga kwenye vikundi hivi vya mikopo kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Na sisi tumeunda kikundi kama wakina mama wajasiriamali, na kikundi chetu tutafanya biashara ya kuuza mkaa, na tukipata hizi hela tulizopewa 10% kutoka kwa Mheshimiwa Rais, sisi tutajitahidi kurejesha kama tulivyopangiwa. Hatutasumbua katika hiki kikundi, hatutafikia kama wenzetu wengine ambao wamesumbua mpaka wamepelekwa mahakamani. Tutajitahidi, tunaahidi. Kwa kweli mimi nitawaambia wanawake wenzangu wajitokeze katika mikopo hii ambayo ni mikopo mizuri ambayo haina hata riba. Wajitokeze, waunde vikundi, tutashirikiana nao, tutasaidia nao waunde vikundi, hatimaye wafike kama sisi hapa tulipofika. Waunde vikundi na wao waje wapate mikopo. Na kweli mimi wakina mama nataka kuwaambia kwamba wasikae majumbani tu. Sasa hivi tumepata hii fursa. Kwa mfano sisi wakina mama Lushoto tumepata hii fursa, tuitumie, tusikae majumbani tukiwategemea wakina baba au watoto zetu. Tunatakiwa tutumie hii fursa, tupate hii hela, tufanye biashara ili tukikwamue.
Tupo katika semina kwa ajili ya mafunzo ya mikopo. Sisi kama vijana Chadadas tupokee mkopo huu katika shughuli mbalimbali. Katika kikundi chetu tuna miradi ya ufuaji pamoja na uuzaji wa nguo pamoja na akina mama pamoja na walemavu, na vikundi hivi vinasaidia katika maendeleo ya kijamii. Na inapotolewa inarushwa baada ya miezi 3. Kwa hivyo inasaidia katika hii miezi 3 watu kuweka mikakati yao vizuri katika kutathmini na kufanya biashara zao. Mimi katika kuambia, kabla ya kuchukua lazima mmekubaliana, mmeweka makubaliano, na baada ya hapo katika kikundi inabidi kuwe na vikao ili kuweza kuhamasishana. Na sisi katika kikundi chetu tunakuwa na kikao mwanzoni mwa mwezi na katikati ya mwezi. Hivyo inasaidia tuweze kuweka mbinu na mikakati ambayo kitaweza kusaidia kuendeleza kikundi chetu.